Imani inaweza onekana na unaweza ukajiuliza imani itaonekanaje? Angalia katika kile kitabu cha Waibrania 11 na mstari wa kwanza. Biblia pale inakuwa inaelezea, inafafanua imani ni nini, na inakuwa inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumaanisha nini? Kumaanisha haya mambo yasiyoonekana si kila mmoja ataweza na kuyaona. Ni kumaanisha kutahitajika ziada ama jambo la ziada, na ili haya mambo yaweze na kuonekana, kwa sababu ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Uko na uhakika, unajua na unajua na unajua ya kwamba, na hata umeanza kuona. Mfano kama ni uponyaji, unaanza kuona ukiwa mtu umepona. Mfano kama ni mtoto umekuwa ukitafuta, unaanza ukijiona ukiwa mama wa watoto. Kama ni kazi na ambayo umekuwa ukitafuta, unaanza kujiona ukiwa mtu na ambaye anafanya kazi, na si kufanya kazi tu, bali mtu pia aliyepewa cheo. Na ndio maana Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unakuwa na uhakika ili lazima litatukia, ili lishatukia. Na ndio maana wakati mwingi mimi hukuambia unamshukuru Mungu kwa hilo hitaji la ombi na ambalo umekuwa ukimwomba. Unamshukuru kana kwamba tayari limetendeka. Unashukuru kana kwamba hilo hitaji Mungu ashakujibu. Na hiyo ndiyo imani, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na hivyo imani ni swala la kiroho. Na imani unapoizungumzia mara nyingi watu wengi hawataweza na kuelewa. Imani inaweza ikaonekana. Itaonekana kivipi? Si haya macho yetu ya kiasilia, lakini imani inaonekana kiroho. Na ndio maana mara umeona ambapo tumesoma inaelezea maswala ya rohoni, na inaweza na yanaletwa kwa mtu wa kawaida. Ndio maana Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na ili mimi na wewe tuweze kuelewa imani ni nini. Imani inaweza ikaonekana, na imani itaonekana kupitia matendo yetu, kupitia mazungumzo yetu. Unasema wewe ni mtu wa imani, unasema ya kwamba watoto wataenda shule, unasema ya kwamba umepona. Jinsi unavyozungumza hivyo ndivyo tutaona imani yako. Jinsi unavyochukua hatua, ile hatua unayoichukua, matendo unayoyafanya, hivyo ndivyo imani inaonekana. Mfano tu mzuri katika Biblia, Yesu Kristo akawa anafunza katika nyumba moja, na Biblia inatuambia kwamba katika ile nyumba alipokuwa anafunza, watu wakaja kwa wingi, watu wakafurika katika ule ukumbi, na hata nje watu wakawa wamesukumana, ukapata hakuna chochote kinaweza kikapita pale. Na hivyo kukawa na watu wengine pia na ambao walikuwa na mgonjwa aliyekuwa amepooza, na walipofika pale na ambapo Yesu Kristo alikuwa amefunza, ninaweza nikasema kwamba walikuwa wamesikia habari za Yesu na hivyo walikuwa na imani. Maana hata Biblia inatuambia imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walikuwa na imani na walikuwa wamesikia yale matendo Yesu Kristo alikuwa ameyatenda. Walikuwa wamesikia kuhusiana na wale watu walikuwa wameponywa. Kwa hivyo imani yao ilikuwa imeinuka, walikuwa na imani, na hivyo walichohitaji ni kuweka imani yao katika matendo. Ndio maana wakamchukua yule mtu aliyekuwa amepooza katika kitanda chake, wakamleta katika ule ukumbi Kristo alipokuwa. Walipofika pale nje, wakapata ukumbi umefurika, wakapata kuna mahala na ambapo wanaweza wakapita, waende wakamfikie Yesu, na ili yule aliyekuwa amepooza aweze na kuponywa. Mfano, wangeamua kumwacha pale nje, hakuna vile angepona. Lakini tazama kile walichokifanya. Biblia inatuambia kwamba waliweza na kupanda paani kwenda juu ya paa, wakabomoa ile paa na wakamteremsha yule aliyekuwa amepooza. Unaweza ukaisoma ile hadithi katika Marko sura ya 2, na tunaposoma mstari mmoja na ambao unataka na ambao unatudhihirishia kwamba imani huonekana. Biblia inasema hivi, naye Yesu alipoiona imani yao. Kina nani? Wale majamaa walikuja wakapata ule ukumbi umefurika, hawezi wakamfikia Yesu, lakini tazama, wakachukua hatua ya imani, wakapanda kwenye paa, wakabomoa lile paa na wakamshukisha yule jamaa alikuwa amepooza. Naye Yesu alipoiona, ni katika Marko sura ya 2 mstari wa 5, naye Yesu alipoiona imani yao akawaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Angalia pale, Biblia inatuambia kwamba katikati yenu kuna aliye mgonjwa na aende kwa wazee wa kanisa. Na Biblia inaendelea kusema kwamba na imani ya wale wazee, kama yule mtu alikuwa ametenda dhambi atasamehewa na atapokea uponyaji, katika kitabu kile cha Yakobo. Na angalia hapa, hawa majamaa walimchukua huyu aliyekuwa mgonjwa wakampeleka kwa Yesu, lakini walihitaji kuchukua hatua. Ile imani wangekuwa nayo, huyu jamaa tukimpeleka kwa Yesu atapona, na waamue tu kukaa, huyo jamaa angewahi kupona, ule jamaa angewahi kusamehewa. Huyu tu hakuponywa tu, bali pia alisamehewa dhambi zake kutokana na imani ya wale majamaa. Yesu akaona, alipoiona imani yao, aliona kivipi? Kupitia matendo yao. Maana swali pa walienda pa wakabomoa wakamteremsha. Walikuwa na uhakika, yani hawezi wakasumbuka hivi bure. Walikuwa na uhakika Yesu Kristo, huyu jamaa akifika kwa Yesu Kristo atapona. Kwa hivyo hatua waliohitaji ni kuhakikisha amefika kwa Kristo na Kristo amemuona, na hivyo angepokea uponyaji. Na Kristo aliona imani yao kupitia matendo. Mfano wa upili nikimalizia, kwamba imani inaonekana katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Pale tunaona swala sawia na lile la Yesu Kristo, lakini wakati huu ni Paulo. Na Paulo anakuwa katika jiji lilijulikana kama Listra. Na pale kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa kiwete tangia kuzaliwa kwake, hakuwa na uwezo wa kutembea wala hakutembea. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 9 na 10, Biblia inatuambia mtu huyo alimsikia Paulo alikuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa, angalia, akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Tazama, Paulo yeye alikuwa akifunza, alikuwa akinena, na akatazama, akamkazia macho, akaona yule jamaa ambaye amekuwa kiwete, akaona imani ndani ya ule jamaa, imani ya kuponywa. Na Paulo alipoona vile, tazama mstari wa 10 vile alifanya, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi na akaenda. Tazama, imani ikaonekana. Na wakati imani ilionekana, Paulo akateka advantage ya ile imani ndani ya yule mtu, na ile imani ilikuja kwa sababu Paulo alikuwa anafunza neno la Mungu. Imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Na pale akamwambia simama na utembee. Na yule kiwete kwa mara ya kwanza akasimama na akatembea. Imani inaweza ikaonekana, imani huonekana, na imani huonekana kupitia maneno yetu. Nini unachokizungumza? Je, mtu aliye na imani anastahili kuzungumzaje? Anastahili kuzungumza neno la Mungu. Mtu aliye na imani anastahili kufanyaje? Anastahili kuliamini lile neno la Mungu na kisha kulitenda jinsi linavyomwelekeza. Kwa hivyo ni kupitia maneno yetu. Imani huonekana kupitia jinsi tunavyozungumza, jinsi tunavyofanya vitu. Imani kwa lugha ya Kiingereza tunasema is not passive. Lazima ikwe iko katika, inasonga, iko katika kitendo. Na hivyo unadhihirisha imani yako kwa matendo. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba imani isiyokuwa na matendo, hiyo imani imekufa, imezikwa, haiwezi kukusaidia. Kwa hivyo imani Si swala la akili, si swala la moyo, ni jinsi mtu wako wa rohoni anavyolichukua neno la Mungu na kuliamini na kulitenda. Sijui kama tumeelewana. Imani kwa lugha ya Kiingereza wanasema is the response of your spirit to God's word. Je, imani yako imekuwa ikionekana? Watu wanaweza wakaiona imani yako? Wewe mwenyewe unaweza ukaiona imani yako? Ndiyo swali usiku wa leo. Mungu na atubariki, na ili tuweze kuweka imani yetu katika matendo, na ili imani yetu iweze na kuonekana. Si Mungu akubariki. Hichi kituo kimekuwa cha baraka, ili neno limekuwa la baraka. Hata labda usiku wa leo unasema ningependa kuweka imani yangu kwenye matendo, unaweza ukamtolea Mungu sadaka hilo na ambalo unalomwaminia usiku wa leo. Utoe sadaka yako ya imani, ishara kwamba ni unaweka imani yako kwenye matendo. Unaweza ukatoa fungu lako la 10, utoe sadaka zako, na pia simama na hichi kituo na pesa zako, na nikupitia paybill number 332550, account number ni 967. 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 Biblia imetuambia kwamba Yesu Kristo alipoona imani yao, nawe pia siuchukue hatua ya imani, umtolee Mungu kwenye haya madhabahu katika hilo na ambalo umekuwa ukimwaminia. Siweke imani yako katika matendo, na hiyo imani yako ikaonekane na ikauweze na kutimiza hilo hitaji la moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Unapochukua hatua yako ya imani na kuweka imani yako katika matendo kwa kumtolea Mungu usiku wa leo sadaka zako, kumtolea Mungu usiku wa leo fungu lako la 10, kutoa mchango wako kwa hichi kituo, si Mungu akutane na hilo hitaji la moyo wako, si Mungu akuponye, si Mungu akupe hiyo kazi, si Mungu akufungulie milango, si Mungu akupiganie hizo vita katika jina la Yesu Kristo.